Ya ushindi.
Nadhani kila mmoja ameona, nadhani kila mmoja anaijua Singida Black Stars ni timu ya aina gani. Rotation ambayo imefanyika leo hii maanake ni anguko la soka la Tanzania, na ndio maana nilisema natamani kuona shirikisho la soka barani Afrika ndio liseme ligi yetu ya ngapi, sio shirika. Eleweni Kiswahili, sio shirika ila shirikisho.
Mshirikisho.
Hii ndio maana halisi ya shirika, limetuambia kitu cha uongo. Sasa ili kuondokana na mambo kama haya, maanake kuna haja ya sheria kuwekwa ambayo itakuja kutusaidia kupata kujua kwamba viongozi wa vilabu vyanzo vyao sahihi vya kuendesha klabu ni vyanzo gani.
Chuma, unataka kusema kukubaliani na ile kauli unasema ligi yetu ni namba 4 kwa ubora?
Ligi yetu sio namba 4 kwa ubora kwa sababu hawajasema CAF, lakini hii ndio mechi mbovu kupata kutokea katika ligi kuu soka Tanzania. Hivyo basi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana haya matokeo. Kama Singida Black Stars wangejua nini wanachokitaka kwenye msimu huu na wasingemfukuza kocha Patrice Aussems pamoja na Dennis Kitambi kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe ya Aziz Ki, Yanga ilikuwa na deserve kufa goli 5 mtungi leo.
Unahusianisha mahusiano ya baadhi ya wachezaji wanatoka Singida wanaenda Young Africans, wanatoka Young Africans wanakwenda Singida, na unahusianisha pia na Mwalimu Miloud kutoka Singida ghafla na kuja Young Africans.
Ndio maana halisi ya mahusiano. Hawa sio wanandoa, ila wana mahusiano yanayoharibu mpira wa Tanzania.
Si rasmi.
Yes, yani mahusiano ambayo yanaharibu mpira wa Tanzania. Huwezi ukanielewa kwa sababu wewe ni mfia timu na una maarifa hata kidogo. Moja kati ya mashirikisho, moja kati ya sheria ambayo imewekwa Ulaya ni ya kukataa matajiri kutoka Saudi Arabia kuja kuvinunua vilabu Ulaya, kwa sababu wanataka pesa zitoke katika vyanzo sahihi vya klabu. Lakini ninachokiona mpaka dakika hii, uwekezaji unaoendelea nchini, kweli tunahitaji wawekezaji, lakini kuna haja ya kuweka sheria isije ikatokea mjumbe wa kamati tendaji ya Simba anahusika na timu fulani, mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga anahusika na timu fulani mkoani. Hatuwezi kupata ligi yenye ushindani
Uwekezaji huu chuma cha Mjerumani ndo unachangia ligi yetu kuharibu ligi yetu.
kwa asilimia kubwa, kwa sababu hatuna sheria ambayo inayogaidi mipaka iwepo. Huji kuona mjumbe wa kamati tendaji ya Everton anahusiana na Manchester United, huji kusikia uhuni wa aina hii, lakini upo katika soka la Tanzania. Kweli ninakubali investment ambayo wanaifanya ni kubwa, lakini ifike mahali kwamba tufuate utaratibu kama vile ambavyo wenzetu wamefanya. Moja kati ya mechi ambayo ingekuwa bora zaidi Tanzania ni mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kamata maneno yangu, dirisha kubwa lijalo, wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars watakwenda Young Africa.
Tuseme Singida Black Stars ni kama daraja la kwenda Young Africans.
Kwa maana Singida.
Amini ninachokuambia, sio daraja, ni uchochoro tu unaopitia huko. Amini ninachokuambia, huwezi kunielewa. Na mimi nataka mtu anayejibu hoja, sio kutishana. Njoo na hoja mezani tuongee mpira.
Kumbe kuna watu wanakutisha.
Hakuna mtu akunitisha, ila ndio kasumba ya Tanzania.
Chuma, tuje uwanjani sasa. Umemuona Stephane Aziz Ki bwana harusi amekuwa man of the match leo, umeridhishwa na uchezaji wake?
Kwanza nimeshangaa mechi ya leo haikudeserve kuwa na man of the match. Kwa ubovu wa mechi ya leo sikuona man of the match hata kidogo. Ifike wakati kuna muda hakuna haja ya kumpa mtu man of the match kwa mechi kama hii. Katika kitu ambacho wana Young Africans leo washabiki wangeenjoy ni kuona intensity ya mechi zote. Unanipata vizuri? Yaani hii game kweli wana Yanga wanashangilia alama tatu, lakini moja kati ya kitu ambacho kimesababisha pengine kulingana na ubora wa wachezaji wa madaraja yao, si ndio? Uhusiano huu kati ya Yanga na Singida Black Stars umesababisha hata uwanja hujajaa, kwa sababu hii ndio mechi kubwa, si ndio? Yaani ukiondoa Simba Yanga, moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwa wachezaji Singida Black Stars, ina wachezaji wenye level ya Afrika, unanipata vizuri? Lakini ushangai kwa nini uwanja hujajaa? Watu washajua ni mfuko huu, weka mfuko huu. Unanipata vizuri ninachosema? Huwezi kunielewa, lakini ndio uhalisia. Mechi imekuwa kama pre-season ya indoor.
Yule ambaye alisema Young Africans nyumbani anaweza kuja muda wowote amefunga bwana, unaambiwa huko Sansoa.
Yeah.
Mechi imeisha 2-1. Pengine sasa golini na ukuta wa Yanga, kwa maana defense yao imetota.
Ndio maana nasema Singida Black Stars kama isingemfukuza kocha Patrice Aussems mpaka dakika hii, hii ndio ilikuwa inapaswa kuwa timu ya ubingwa msimu huu, ila kwa sababu kuna mahaba ndani yake na uhusiano, na ndio maana timu hii iko nafasi ya 4.
Kwa ubora wa wachezaji wao, kama kweli viongozi wa Singida wangeamua kweli, hii timu ilikuwa na deserve, kwa sababu ilikuwa na kocha mzuri ambaye ana uwezo kuiorganize team, yani kuifanya timu kucheza kwa pamoja kwa coordination moja. Hii timu huwezi kunielewa, hii timu kama kweli Singida leo ingekuwa inakuja kucheza mpira kweli kutaka alama tatu kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe, Yanga ilikuwa inakufa goli 5 mtungi na hakuna wa kuuliza. Leo ndio ilikuwa siku ya wanachama wa Yanga Africans. Kama kweli mpira tungejua ndio professionalism, leo ndio ilikuwa siku ya Yanga kujua madhaifu ya management yao. Leo ndio ilikuwa ni siku ya Yanga wanachama kupiga kelele kwa nini wachezaji wao wanapenda starehe kuliko kazi.
Wanapenda
Starehe kuliko kazi.
Chuma, unataka kusema Young Africans pengine si bora, ila hizi wanazozipitia ndo zinafanya wajione wao ni bora.
Young Africans ni bora, lakini mambo mengi sana nje ya uwanja kuandaliwa matokeo. Amini ninachowaambia, mechi ijayo ya Simba Sports Club na Singida Black Stars, wale wote ambao wameanzia benchi leo hii watakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na itakuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba KMC hapa. Kamata maneno yangu, wana Simba wajipange. Amini ninachokwambia, nilisema Young Africans inaweza kuchukua ubingwa msimu, lakini iko hoi sana kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa, ila kwa sababu ya nguvu ya nje, na ndio maana haya yote yanatengenezwa. Na moja kati ya kitu kingine ambacho lazima watu washangae, huje kusikia mchezaji wa Everton anamshukuru bosi wa Liverpool Arne Slot, namshukuru meneja. Upuuzi kabisa.
Kwani ni dhambi kumshukuru meneja?
Au unamshukuru ndio bosi wako? Kwani usiwashukuru viongozi wako wa Singida Black Stars?
Pasina kupepesa macho, clean sheet kwa Young Africans imekuwa ngumu. Ni muda sahihi wa kusema kuanzia kwa Diarra na mabeki wake wametota msimu huu.
Hii ligi ingekuwa na ushindani bora bila mambo ya nje ya uwanja, Young Africans ingeruhusu goli nyingi sana mpaka dakika hii, ila kwa sababu mengi yanalindwa nje ya uwanja, huwezi kunielewa. Ndicho ambacho kimetokea hata leo katika mechi. Amini nyiwe ni waandishi wa habari, moja kati ya mechi ambayo mngeenjoy kuitazama ni ya leo, kuona intensity ya hali ya juu, lakini moja kati ya mechi mbovu zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania katika msimu hii hapa. Yaani.